Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na Wasafi. Tuko hapa na Wasafi TV, Wasafi Media. Zuchu pamoja na mwanaume wake Diamond Platnumz. Wasafi Media wameweza kuposti surprise ambayo Zuchu kamfanyia mpenzi wake Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye show ya CAF. So Zuchu akaona si mbaya, wacha muandalie mpenzi wake kitanda ambacho bwana atakuja kumpea penzi zito la kumfuta jasho baada ya kutoka kwenye mihangaiko ya kutafuta pesa. Diamond Platnumz alikuwa kwenye show ya CAF huko, so amerudi na mwanamke wake amemfanyia bonge moja la surprise. Sasa Wasafi Media wameposti hiyo video ambayo Zuchu sasa amemfanyia bonge la surprise Diamond Platnumz.
Baby's back inaitwa hiyo. Kifuatacho TV nadhani wenyewe mnaelewa.
Tutakutanishwa tena. Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu tafadhali kaa.
Alafu nakuja na kusema kwamba upendo wa Queen Zuchu kwa Simba Diamond Platnumz hauna kipimo. Upendo wa Queen Zuchu kwa Simba Diamond Platnumz hauna kipimo. Tazama alivyompokea Diamond Platnumz kwa mahaba baada ya kutua Tanzania kutokea Morocco kwenye tuzo za Kafu. Anasema Zuchu anatarajia kuachia albamu yake mpya tarehe 20 Disemba 2024, Peace and Money. Peace and Money, PM. Neno moja la upendo kwa hawa watu jamani. Neno moja la upendo kwa hawa watu jamani. Peace and Money. Hiyo ni albamu ya kwake Zuchu. So hawa ni Wasafi Media kama ambavyo umeona wanavo sifia kweli kweli mke wa bosi wake, mke wa bosi wao akiwa na bosi wao. Hapa comment za watu ni nyingi by the way, ambapo huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba muoe huyo mtoto bwana, hakuna haja ya kuendelea kumchezea tena, kwa sababu kwamba Mondi anaishi na kitoto, kwa sababu kwamba leo ni humu tu, humu tu kuba babake. Huyu anasema kwamba vumbi lote mnalolifanya kirumu, kwamba vumbi lote mnalolifanya kirumu ni hicho na kitanda ni hicho kama cha mtoto mdogo ndio mnalalia. Huyu akaja akasema kwamba ndio amuoe sasa mtoto wa watu Diamond, kwa sababu kwamba inaonekana imo hutu tudemu tweusi. Huyu akasema pia kwamba kinachofuata miguno tu kwa kwenda mbele, kwa sababu kwamba kifuatacho atalia kama mtoto, kwa sababu kwamba kifuatacho ITV mwenyewe wenyewe mnaelewa, kwa sababu kwamba Allah wajalie muhararishe na wapenda sana wasanii wangu vipenzi, kwa sababu kwamba wenye wanasema ni uzunifu, hata labda walizaliwa out of wedlock. Anasema kwamba pumbavu zenu kabisa, ulizeni mama zenu kwanza kabla ya kuja kuwatusi wengine. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Anasema kwamba weupe sio dili. Kuna mwingine mweupe kama ubuyu ila anafichwa, anapostiwa na lokole tu. Watu wanamsema pia Alia kwamba bwana kumbe weupe sio dili. Na by the way Alia bwana akiona hizi video zinapostiwa na Wasafi Media Zinapostiwa na wafanyakazi wenzake, anaumia, anaona sasa mbona wanataka kuniumiza tena jamani. So anasema weupe sio dili. Weupe sio dili kwa sababu Ali anafichwa kama ubuyu. Anapostiwa na Juma Lokole tu. Kwa sababu kwamba kwanza sio mpenzi wake. Kwa sababu kwamba kifatacho na nyinyi mnaelewa. Anasema Kasongo mbona wewo. Yakasema pia kwamba kaka anaenda zake Zenji leo. Kwa sababu kwamba kifatacho hatuelewi. Kwa sababu kwamba raha yangu mimi. Wazanzibari tunajua hatunaga dogo kwenye kumwenzi mwanaume. Yakasema kwamba kwa hiyo sisi tufanyeje jamani? Huyu akaja akasema hamjui. Kwa sababu kwamba wewe alisema sasa hivi yuko single. Nadhani hii ni ile project aliyosema. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kivumbi leo. Akasema pia kwamba maua hayo sio mageni jijini Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Huyu akaja akasema kwamba wow, this is amazing. Kwa sababu kwamba may God bless you queen. Kwa sababu kwamba uzinifu tu, Allah awaongoze. Kwa sababu kwamba imagine hiyo show itakayopigwa hapo leo. Akaja akasema kwamba fuatilia familia inahekaheka sana hii. Kwa sababu kwamba Zuchu anashenyentwa leo mtu. Yakaja akasema pia kwamba anasema but we don't judge. Bombo clat. Kwa sababu kwamba upuuzi mtupu, mapenzi mubashara. Yakasema pia kwamba haya haya ni usu jamani. Yakasema kwamba kifuatacho tusha kijua ni mitiririko ya miguno. Au akaja akasema kwamba kifuatacho ITV, akacheka. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kaandaa Santiago Benab. Yakasema pia kwamba Kimambi is typing. Yakasema pia kwamba wajinga nyie. Mlisema mmeachana. Huyu akaja akasema mimate inanidondoka hatari. Yakasema kwamba ndio ndio. Malipo ni baada ya ushindi. DM welcome member. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kifuatacho show za kibabe. Huyu akasema kwamba anawakumbusha tu UTI ipo. Kwa sababu kwamba pwani, anasema kwamba inaitwa pwani ni mahaba. Kwa sababu kwamba Maizuchu. Huyu akasema pia kwamba mnaulizana akampendea nini, majibu hayo hapo.